Mtazamaji wa Njaro TV, tayari nimefika kwenye banda la BUMACO Insurance Company Limited. Hawa ni mabingwa wa masuala mazima ya bima. Sasa tutakwenda kuzungumza nao tuweze kufahamu mengi kutoka kwao, lakini pia ushiriki wao kwenye jukwaa hili la maendeleo ya ushirika jijini Dodoma, Tanzania. Naenda kuzungumza naye, usitoke. Mheshimiwa, habari yako?
Salama tu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mimi naitwa Magozi, mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Modest Limo kutoka BUMACO Insurance. Niko kama branch accountant.
Natamani kufahamu ushiriki wenu kwenye jukwaa hili la maendeleo ya ushirika leo pamoja na kesho.
Okay, sisi kama wadau wa ushirika kwenye jukwaa hili la ushirika tumeshiriki kwa sababu huwa tunatoa huduma mbalimbali za kibima kwenye vyama vya ushirika, na kama mdau tumeona ni vyema kushirikiana nao ili tuweze kutoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kibima kwenye vyama vya ushirika. Maana sisi kama BUMACO tuna huduma nyingi tunazozitoa kwenye vyama vya ushirika. Kwa mfano tuna bima tunazozikata kwa wakopaji kwenye SACCOS mbalimbali, kwenye AMCOS mbalimbali. Kwa mfano kuna bima tunatoa kwa wakopaji, kuna bima tunatoa kwenye vyama vya ushirika, kwa mfano money insurance, yani bima ya fedha. Kuna bima tunatoa kwa mfano bima ya uwizi kwenye vyama vya ushirika vya msingi, hivi vinahusiana na mambo ya mazao na masoko kwenye AMCOS kama hivyo.
Okay. Wateja ambao mnadili nao sana ni hawa tu wa kwenye ushirika au na wengine pia ambao ni mmoja mmoja?
Hapana. Unajua tunaposema BUMACO Insurance ni kampuni kubwa na iko wide Tanzania nzima, na tuna branch zaidi ya 13 all over Tanzania na mpaka Zanzibar visiwani kule tuna branch. Kwa hiyo tunaposema tumeshiriki kwenye ushirika ni kwa sababu ni wadau wa ushirika, lakini mbali na kuwa wadau wa ushirika tunatoa huduma kwa wateja mbalimbali kwenye makampuni wa kandarasi. Tunatoa huduma kwenye watu binafsi, kwa mfano kwenye vyombo vya moto. Kwa mfano una chombo chako cha moto tunakukatia bima, kwa mfano gari, pikipiki hivyo. Kwa hiyo na tunaposema kwenye insurance, wigo insurance ni mkubwa na product ni nyingi. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kwenye bana zetu, product ni nyingi. Kwa hiyo it depend na mteja yeye anahitaji nini kutoka kwetu.
Natamani utupitishe kidogo zile huduma zenu za bima, angalau tano tu zile ambazo zenye za uhakika kabisa.
Okay. Kwanza kipekee kuna bima ambayo ndio inajulikana na Watanzania wengi sana, bima ya motor insurance. Motor insurance ni huduma tunatoa bima, huduma ya bima kwenye vyombo vya moto, kwa mfano magari, pikipiki na kadhalika. Hiyo inatusaidia sisi tunapokuwa barabarani au mteja anapokuwa barabarani, tunaweza tukamcover in case bahati mbaya amepata ajali. Kwa mfano kwenye huduma ya motor insurance imegawanyika mara mbili. Kuna bima kubwa na bima ndogo. Tunaposema bima kubwa ni comprehensive na tunaposema bima ndogo ni third party. Sasa tunaangalia zile benefits zinazokuwa kwenye bima ndogo na kwenye bima kubwa. Kwenye bima kubwa ina maana unapokuwa na gari yako barabarani, bahati mbaya ukamgonga mwenda kwa miguu au mwendesha baskeli au ukagongana na gari nyingine au gari yako ikaacha njia ikaenda ikagonga ukuta wa mtu au nyumba ya mtu, yale majanga yote utakayokuwa umeyasababisha yatakuwa compensated ama yatafidiwa na kampuni yetu ya bima na pamoja na uharibifu wa gari lako. Lakini unavyosema bima ndogo ambayo hiyo ni compulsory kisheria, ni lazima kisheria, lakini bima kubwa sio lazima kisheria, inategemea na mfuko wako. Lakini sasa hii bima ndogo ina maana utapokuwa umekata bima ndogo, uharibifu wa gari yako utakuwa ni juu yako, lakini uharibifu wote utakuwa umeusababisha nje ya gari yako itakuwa ni juu yetu sisi hapa. Hiyo ni kwenye upande wa bima za motor insurance ama bima za vyombo vya moto. Kuna bima nyingine ambayo tumeongelea, kwa mfano bima ya hizi ambazo tunakata kwenye vyama vya ushirika. Kwa mfano bima ya wakopaji ambayo tunaita Malaika Group Credit. Hii ni bima ambayo tunakata kwa wateja wale wanaokopa hela kwenye vyama vya ushirika, kwa mfano kwenye SACCOS. Kwa mfano mtu amechukua mkopo SACCOS na bahati mbaya amefanya marejesho labda mara mbili, mara tatu, mara nne. Kwa bahati mbaya labda akapata ajali, labda akavunjika mguu au mkono, na yule mtu alikuwa ni mjasiriamali. Kwa hiyo ina maana anashindwa kuendelea na shughuli zake za kila siku kwenye kutafuta hela, kuendelea kupeleka marejesho SACCOS. Kwa mwisho wa siku labda ni biashara au ni ile kitu alichonunua kama dhamana, labda kiwanja au gari. Kwa hiyo mwisho wa siku ile SACCOS inaweza ikaja ikashika kile kitu ikasema kwamba umeshindwa kuleta marejesho yetu. Lakini kama atakuwa amekata bima na tumeingia naye mkataba kwenye bima hii ya Malaika Group Credit, yani bima kwa wakopaji, yeye hapo hatoingia kwenye hizo adha. Sisi hapa tutakava ile yale marejesho yote yalobaki kwa kile kipindi chote ambacho hajarejesha. Cha msingi tu toka amekata ile bima au amerejesha hata at least marejesho matatu. Na in case ikitokea labda mwanachama labda bahati mbaya amefariki, pia tunatoa mkono wa pole mbali na yale marejesho ambayo tutarudisha. Kwa hiyo ni bima ya pili. Lakini kuna bima nyingine ambayo pia tunatoa kwenye vyama vya ushirika inaitwa Fidelity Guarantee. Hii ni bima ya uaminifu. Tunakata kwenye taasisi zinazodili na mambo ya kifedha, kwa mfano SACCOS, mabenki na tuseme kwenye vikoba. Kwa hiyo hiyo inaitwa Fidelity Guarantee.
Tunakatia wale wanaohusika na kushika hela. Lakini pia kuna bima nyingine ambayo inaitwa money insurance au bima ya fedha. Hii bima ya fedha tunakata pia kwenye vyama vya ushirika na pia kwenye mabenki. Na lengo hasa ni nini kwenye hii bima ya fedha? Ni kukinga wale wanaosafirisha hela, labda kutoa benki kuleta kwenye taasisi au kutoa kwenye taasisi kupeleka benki, au wakati wa kazi mmefunga ofisi, labda watu wakavamia wakaiba, kwamba yote yale ambayo yakitokea labda yamesababisha uvunjifu wa amani ama imetokea imesababisha shida na hasara iliyotokea, tutaweza tukakompensate kwenye ile taasisi.
Bima bado moja.
Lakini pia kwa hapo hapo kwenye bima ya fedha, kwa upande wa mabenki, labda hata kwenye ATM inaweza ikavamiwa ikavunjwa. Pia kwa mfano wamekava hadi ATM zao, tunaweza tukafanya compensation kupitia tu hiyo bima ya fedha. Na bima ya nyingine ambayo napenda kuiongelea inaitwa professional indemnity. Hii professional indemnity ni bima ambayo tunakata kwa wataalamu. Tunaposema kwa wataalamu, ina maana tunaweza tukachukulia mkandarasi au mwanasheria au mhasibu au daktari. Kivipi? Daktari labda tunaweza akawa anafanya kazi zake kila siku. Kwa bahati mbaya labda akajikuta amefanya kitu ambacho hakukusudia, labda by negligence. Kile kitu kikamsuu yeye. Labda ikatokea mfano ulishai kutokea Muhimbili. Daktari alifanya operation ya kichwa badala ya goti. Na yule aliyetakiwa kufanyiwa goti akafanyia operation ya kichwa. Basi wale ndugu wa mgonjwa wakawa wamemsue yule daktari, wamemshtaki yule daktari. Lakini huyu daktari kumbuka kufanya kwa kukusudia, ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo kama ilikuwa ni bahati mbaya na yule daktari ana bima ambayo inaitwa professional indemnity, inamcover against negligence inaweza ikatokea kwenye kazi yake. Basi huyu daktari kama amepigwa fine labda ni milioni 5 au milioni 2, ile fidia, yani ile fine alopigwa sisi hapa tutamfidia. Lakini iwe tu by negligence, isiwe ni kwa makusudi.
Sasa nyinyi mnajuaje kwamba hapa amefanya bahati mbaya na hapa amefanya makusudi?
Baada ya kutokea jambo kama hilo, kwenye bima kuna wataalamu. Wataalamu ni wengi. Watakuja wataalamu, kunakuwa na maasesa, kunakuwa na mainvestigator, watachunguza, wakijiridhisha basi watafanya malipo. Na ndio hivyo hivyo inavyofanyika pia kwenye tunapofanya compensation za magari, compensation za majengo yaliyoungua, kunakuwa na wataalamu ambao wanafanya uchunguzi, wakijiridhisha huyu mtu anastahili kulipwa, analipwa. Maana lengo la bima sio kumtajirisha mtu, bali ni kumrudisha katika hali yake aliyokuwa mwanzo kiuchumi. Kwa hiyo ingekuwa hatufanyi huo uchunguzi, basi watu wengi wangekuwa wametajirika sana kupitia mambo ya bima.
Kuna watu wengine labda amekata bima ya nyumba na au vyombo vya moto. Anafika tu barabarani analiwasha gari lake, alafu anaongea na fundi, bwana hili gari nataka useme kwamba lilipiga shoti, betri ndo chanzo. Sasa hapo mnafanya utafiti gani ili muweze kuthibitisha kwamba aliliwasha mwenyewe?
Kuna vitu vingi vya kuangalia kama nilivyokwisha kuambia kabisa, kwenye bima kuna wataalamu, kuna maasesa, kuna mainvestigator. Na pia ili sisi tuweze kufikia vigezo sasa tunaamua kukulipa wewe, kuna vitu tutademand kutoka kwako ambavyo hivyo vitu vitakuwa ni kama nyenzo za kuweza kutusaidia sisi kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kukulipa. Ina maana pia hapo itahusisha na taasisi za kiusalama kama polisi, utatakiwa ulete vehicle inspection report. Kwa hiyo jambo kama hilo ina maana pia watafika eneo la tukio, watachunguzwa wale watu ambao wanazunguka ile eneo ajali ilipotokea ama hilo tatizo lilipotokea, wataulizwa. Kwa hiyo katika kuwauliza utapata ABCD kwamba uweze kujua whether is true or not true.
Mfano mabasi yamekata bima kwenu, alafu barabarani tunajua kwamba kuna mambo mengi, basi limepata ajali, ili muweze kuthibitisha kwamba dereva sio chanzo au ni yeye ndo amesababisha tu, ili mradi kaongea na bosi wake kwamba alipwe. Hii mnafanyaje ili muweze kunani? Alafu ni polini, hakuna wale mashahidi ambao kwamba mtaweza kuzungumza nao wawape ushahidi kwamba dereva ndo aliamua tu kulipeleka mwenyewe. Mnafanyaje ili muweze kupata uthibitisho wa kumlipa yule mmiliki?
Kwa scenario ya moto au kwa scenario ya ajali nyingine yoyote?
Ya ajali.
Yes. Kama yeye amekata bima na ile bima yake sinamruhusu yeye kuweza kuwa compensated, anapokuwa imetokea tatizo kama hilo, amesababisha labda ameangusha gari makusudi, kitu kinachofanyika hapo pia ni kama vile vile nilivyokuambia.
Hakuna mtu wa kumuuliza kama ulivyosema kwamba huku mtawauliza watu wa mazingira yale. Sasa polini ambapo hakuna mtu yeyote ambaye mnaweza kwenda kuuliza, lakini picha zinaonyesha kwamba kweli ajali imetokea, gari limepinduka, limeharibika. Mnafanyaje ili muweze kupata uthibitisho wa kumlipa huyu mtu?
Uthibitisho, vipo vitu vingi ambavyo tunaweza kuthibitisha. Umesema ni porini, lakini tunaweza tukaangalia labda hiyo gari mara ya mwisho ilisafiri labda kama labda inatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kama ni gari ya abiria, ina maana pia sinapita kwenye watu wa mizani, labda tuseme TANROADS.
Utaenda utachunguza, ina maana kama hiyo gari ilipita ama haikupita. Kama ina maana ilikuwa ina mzigo, ina maana haikupita, na kama ilikuwa ina mzigo ilipita. Kwa hiyo utachunguza kwenye vitu kama hivyo. Pia unaweza ukaenda mbali zaidi, maana siku hizi wanakata pia tiketi kwa kutumia digital. Ukaangalia kama hiyo gari walikata tiketi, labda ilikuwa ina abiria. Vitu vingi vya kuweza kuchunguza. Katika vitu hivyo unaweza ukajiridhisha, ukajua sasa ni huyu mtu ni sahihi kulipwa ama sio sahihi kulipwa.
Sasa natamani kuuliza la mwisho, inachukua muda gani ili kuweza kumfidia huyu mtu, kumrudisha kwenye hali yake ile aliyokuwa nayo?
Mara nyingi kwa uzoefu haizidi wiki 3, ikizidi sana wiki 3 au mwezi, lakini mara nyingi haizidi wiki 3. Na kitu kinachelewesha mtu asiweze kuwa compensated kwa wakati ni kuna nyaraka unakuta zinahitajika kutoka kampuni ya bima, lakini unakuta yule mtu haziwasilishi kwa wakati. Kwa mfano unakuta ajali imetokea leo, labda mtu anaambiwa alete drive license au alete ripoti ya ukaguzi ya polisi, au labda anaambiwa alete kuna vitu mbalimbali, labda mchoro wa ramani, labda aende polisi aweze kutuletea. Sasa unakuta amesubmit vitu vyote lakini amebakiza kitu kimoja. Sasa kile kitu kimoja kinaweza kikakuchelewesha wewe kuweza kupata haki yako kwa wakati, na mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba kampuni za bima hazilipi kwa wakati, lakini kumbe changamoto ni wewe. Mfano, unatokea mtu labda ana drive lakini kumbe hana drive license, afu amesababisha ajali. Sasa yule mtu unamwambia leta drive license, anajishtukia kwamba sina drive license itakuwaje? Kwa hiyo anaanza kuzunguka ili labda atafute mtu mwingine aweze kuleta, na mazingira yanaonyesha kabisa alikuwa anaendesha gari, alikuwa na leseni. Kwa hiyo hapo sasa ndo kona zinaanza. Sasa ndo hapo mtu anaanza kulaumu kwamba kampuni za insurance ni matapeli, kampuni za insurance hazilipi. Lakini mtu ukifulfill vile vigezo vyote ulivyoambiwa, leta hicho kaleta, leta hicho kaleta, nafikiri ndani ya wiki 3 unakuwa umeshafanyiwa compensation ya madai yako.
Mteja anapokuja kwenu ni dereva anayetaka kukata labda bima ya chombo cha usafiri, kuna vigezo ambavyo mnampa kwamba lazima awe na leseni au lazima awe ana cheti labda amesomea. Akiwa hana na anahitaji kukata bima, mnamkatia?
Asante kwa hilo swali lako zuri. Sisi tunachokifanya, mtu anakuja kukata bima, hatuangalii ni dereva, sisi tunaangalia mwenye chombo. Na mwenye chombo anapokuwa amekata bima, mwisho wa siku kuna nyaraka tunayompa inaitwa cover note au policy. Ile cover note kule nyuma imeeleza taratibu na sheria zote ambazo anatakiwa aendane nazo ili atakapokuwa amepata tatizo aweze kufidiwa. Kwa hiyo imeandikwa kabisa kule, kama una leseni ina maana utafidiwa, kama una leseni utafidiwa. Kwa hiyo lazima awe amekizi vile vigezo. Kama atakuwa hajakizi vile vigezo, hataweza kuwa compensated ama kufidiwa.
Lakini wakati huo amekata bima.
Amekata bima.
Sasa naona kama
Ni sawa na unavyoona labda kwenye karatasi la sigara unaambiwa kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini at the same time ule tangazo lina kuencourage wewe ununue sigara fulani, unaona. Kwa hiyo ukipata matatizo huwezi kuwasue wale watu wa sigara kwa sababu wameshakwambia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. The same apply kwa watu wanauza alcohol, anakwambia usitumie under age of 18. Kwa hiyo in case ikatokea wewe ni mtoto au kijana una umri chini ya miaka 18 ukatumia kile kilevi, hauwezi kuja kuwashtaki wale. Kwa hiyo ni hivyo hivyo na sisi kwetu tunavyokuwa tumekata bima na wewe, tunakuwa tumekueleza taratibu ambazo unatakiwa ukiziafiki pindi umepata tatizo tunaweza tukakucompensate ama tukakufidia. Lakini ukawa umeenda kinyume na hizo taratibu, ina maana utakuwa umepoteza vigezo na sifa za wewe kuweza kulipwa.
shukrani sana.
Karibu sana.
Mtazamaji wa Njaro TV, elimu ipo nyingi ya kutosha kutoka BUMACO Company Limited. Inaitwa BUMACO Insurance Company Limited ambayo ipo hapa kwenye viwanja hivi vya Nyerere Square. Cha kufanya tu ni wewe kusogea hapa ili uweze kupata nyingi ya kutosha tofauti na hii ambayo umeipata kutoka kwa Njaro TV. Mimi naenda banda lingine la mwisho ili niweze kumaliza siku yangu ya leo. Bosi, shukrani sana.
Nashukuru sana, lakini pia ningependa kutoa utambulisho, niko na meneja yangu hapa.
Okay.
Kwa hiyo kiprotocol nafikiri unaweza pia na yeye akasikiliza.
Kidogo. Mtazamaji, naomba kwa dakika moja tu nizungumze na manager ili tuweze kufahamu mengi pia kutoka kwake. Manager, habari yako?
Salama kabisa, habari za kwenu?
Njema njema. Habari ya leo?
Karibuni. Salama, karibuni sana.
Shukrani sana. Mimi naitwa Magozi, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mr. Rajabu Mpili.
Ndio, nimetambulishwa japokuwa, lakini natamani pia ujitambulishe ili watazamaji wa Njaro TV waweze kukufahamu.
Sawa. Kwa majina naitwa Rajabu Mpili, ni meneja wa tawi la Dodoma na kanda ya kati kwa maana ya Central Zone.
Naam.
Sisi ni BUMACO Insurance ambao tunafanya huduma za bima mbalimbali kama ambavyo afisa masoko ametangulia kusema na kutoa elimu nzuri sana kwa jamii.
Naam.
Tunahusika pia na kutoa elimu, maana tunasema kwanza elimu, baada ya elimu ndio tutoe huduma.
Yes, alafu huduma.
Kwa hiyo sisi tunajikita zaidi kwenye kupeleka elimu kama mnavyotuona leo kwenye hili banda.
Yes.
Tumejikita zaidi kutoa elimu mbalimbali namna huduma bima inavyo operate, BUMACO ni akina nani, Tunapatikana wapi na namna nyingine kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo tunafurahi kuona mmetutembelea, lakini tunashukuru kupata nafasi hii ili kuona kwa namna ya kipekee na sisi tunaweza kushiriki kupata elimu kubwa sana kwa vyama vya ushirika vilivyoko hapa.
Sawa. Natamani tufahamu pia BUMACO kwa hapa kanda hii ya kati mnapatikana wapi kwa mkoa wa Dodoma?
BUMACO Insurance kwanza niweze kusema genesis yake na ipo imesajiliwa Tanzania, inamilikiwa na Watanzania kwa 100%. Ni kampuni yenye uzoefu zaidi ya miaka 40, ina wataalamu mbalimbali ambao katika wataalamu tunasema tumejikita kwenye nyanja zote. Pia tunafanya kazi kwa karibu sana na sekta zingine ambazo kama tunasema tuko chini ya Mamlaka ya Usimamizi Bima Tanzania kwa maana ya TILA, lakini pia tunafanya kazi na baadhi ya mataasisi mengine, mabenki, watu wa serikali, TANROADS, TARURA na wengineo. Lakini kwa Dodoma tunapatikana mtaa wa Chako ni Chako karibu na airport, ukivuka traffic lights mkono wa kulia tuna BUMACO House ambao ni jengo la Watanzania ambao tunasema ni sisi wenyewe tunalimiliki, ndiko ofisi zetu zilipo. Lakini tupo kwenye mikoa almost 14 kwa sababu tuna branch 16 mpaka sasa. Dar es Salaam kuna branch 3, tuko Zanzibar, kwa Tanzania bara tunapatikana kwenye branch 13. Yeah.
Natamani uambie neno lolote watazamaji wa Njaro TV ili niweze kupata nafasi ya kutembelea banda lingine.
Nashukuru. Kipekee kabisa niseme BUMACO kauli mbiu yetu ni huduma za bima zenye uhakika. Tunalipa kwa wakati, lakini pia tuna wataalamu wa kutosha ambao sisi kazi yetu kubwa tunayoifanya ni kutoa huduma nzuri kwa jamii. Tunahudumia Watanzania wote, wawekezaji na wajasiriamali mbalimbali. Kwa hiyo msisite kututembelea kwa elimu, lakini pale ambako mnahisi mnataka kupata elimu ya kutosha, sisi tunaweza kujitoa kwa niaba yao. Karibuni sana BUMACO, huduma za bima zenye uhakika.
Shukrani sana.
Asante.
Huyu ni meneja wa kanda ya kati kutoka kampuni ya bima ambao ni BUMACO Insurance.